Naitwa Said Fella, mama yangu alikuwa anaitwa, mama yangu katangulia mbele yake na babangu katangulia mbele yake. Usiku huu kuwaita si nzuri, lakini nitakufurahisha Mwarabu salamu. Mamangu anaitwa Subira, babangu anaitwa Hasani. Umeona eh? Subira na Hasani. Mwenyezi Mungu atawarehemu. Sasa labda nimwambie Yasini kikubwa kwanza, na nashukuru ukizungumzia Bongo Flava kuanzia 92 mpaka 95, kama hujamtaja Said Fella unamkosea, na wengine nadhani kabisa tulikuwa tunazunguka kwenye kiuno, si ndio eh? Wakati huo 92, lakini wengi wameanza kunijua kwenye 2004, 2001, 2004, 2010 tena nikabadilisha tena upepo, watu tena wakanijua zaidi na zaidi. 2011 vile vile nikageuza tena upepo, maanake mimi nasomaga nyakati. Nilikuwa na TMK. Ukizungumzia TMK kuanzia Juma Nature, Temba, Chege, na baadaye nikatoka hapo tena tukaja tukazungumza tukatengeneza Manyigu, TMK hizo Manyigu hivyo nyingi nyingi. Baadaye nikaja tena 2011 nikapata kijana anaitwa Aslay. Baadaye 2012 na 13 na 12 ndo tukaanzisha harakati za kituo chetu cha Mkubwa na Wanawe, tukampata Bwana Maromboso, wakati huo anaitwa Mbwana Yusufu Kirungi, leo tunamuita Mbosso One, Mbosso, umeona eh? Mbosso Khan, lakini Mbwana Yusufu Kirungi nilimpata 2012. 2014 ndo kazi yetu ikaanza rasmi ya Yamoto. Mungu jalia, ndani ya miaka miwili vijana wakashika kweli mji. Baadaye sisi wenyewe tukaona mpango wa bendi yenyewe, wengi mnajua wadau, bendi nyingi sana huko nje sasa hivi wanapigia vinywaji. Tukashauriana na wanangu, kweli live nzuri, na nyinyi mmezaliwa kwenye live. Je, mko tayari kwenda kuimbia kinywaji? Wakati leo Rayvanny ametoka Tip Top akaja pale chuoni Mkubwa na Wanawe. Rayvanny leo akawa wakati huo Rayvanny analipwa mpaka milioni 6. Haiwezekani leo ikawa Rayvanny alipwa milioni 6, nyinyi kwenye bendi mtalipwa milioni 2. Mwisho wa siku mtaonekana wasanii wastaafu.
Mbwana mwanangu.
Bana, Mheshimiwa Diwani anaongea. Umeona? Kwa hiyo tukakubaliana sisi, lakini hatuwezi kwenda kuwaambia mashabiki zetu mziki wetu una stanti tofauti tofauti, lakini kuna wengine wakanogewa sana. Manake mziki ukitaka wewe upate pesa basi muonekane mnagombana. Sasa ingekuwa akili mbovu tugombane, alafu huyu anakuja WCB. WCB yuko Fella, lakini tukaacha vyombo vizungumze, tukaacha watu waseme. Mimi namshukuru sana mwanangu nani Diamond. Mimi napendaka kumuita Nasibu. Nasibu, kama tungekuwa tuna wasanii watano katika nchi hii, naamini pangekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa nini? Kutafuta wasanii wengine, mfano Harmonize, Rayvanny, Lava Lava. Kwenye dalili siwezi kumtaja kwa sababu ana nasaba, si ndio? Inawezekana kwa sababu anaweka kwa sababu babangu, babako, njoo kae. Lakini vile vile kaangalia kipawa chake, njoo kae ufanye kazi. Tunaelewana tunachozungumza? Hivi msanii gani angekubali kuchukua mzigo yeye mwenyewe kama ule mzigo nitaenda nao mimi na nitafanya kazi nao? Kwa hiyo siku walivyotoa wazo la Maromboso, mimi sikupinga, kwa sababu Maromboso naye anataka hatua. Alafu ukiangalia Beka tayari kishasimama, Aslay kishasimama, Bwana Enoch Bella ndo katoa Sauda inafanya vizuri. Sasa kuna kitu gani niache kwamba wazo alilotoa Nasibu, na Nasibu ameonyesha kwamba yeye anampenda kimoyoni Malomboso. Nikamwambia sawa. Je, mimi ndo bosi wako wewe? Wewe leo unakuwa bosi wako bwana Malomboso, yule mchonga kinyago. Tukae mezani. Naeleweka jamani? Tukizungumza haya na nyinyi mkienda kuzungumza tuzungumze hivi hivi. Mchonga kinyago malake yule mtu alomtoa Mbwana Yusufu Kirungi kuja kuitwa Malomboso, kuja kuitwa Mbosso, Nasibu mpaka nampongeza kwa sababu gani? Kazingatia ile thamani ya kufanya mimi huyu kuonekana mtu fulani. Tumpe makofi kijana. Akasema mkubwa, mimi niko tayari. Kwa hiyo tumekaa miaka atakayekuwa WCB atasimamiwa na mkurugenzi wake ni Nasibu, lakini Fella pasenti yake ya kuchonga kile kinyago kitabaki pale pale. Ndio maana nimesema wangetokea wasanii watano au wangetokea mameneja watano wa ukweli wenye roho ya Nasibu kuthamini watu tulioanzisha movement, naamini wasanii wasingekaa baada ya miaka mitatu kuiti wakakae majumbani mwao, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa na kinyongo, mimi nimemtengeneza, wewe unakuja unapola. Kwa hiyo ile movement yangu hata kama tumekorofishana tumefanyaje, wewe ndio unaona unaweza ukaziba. Waganga kuwa na wateja wengi shauri lao, lakini kwa kazi yetu hii ukikasirika tu kwenye moyo utoki, utashika kweli mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, lazima utaona ile kitu yule mtu alokutoa kwenye hatua fulani kwenda hatua fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, usiku wa leo mimi nawapongeza sana watu wa media. Kama Yasini huyu nakumbuka tangu anasoma chuo na kofia chake cha Kiislamu kile niko nayo, kaanza siku nyingi sana Bongo 5, yeye mwenzake na Nauye yule. Kwa hiyo tunakupongezeni na wengine wapya wapya mlokuja, ndiyo mnasemaga nyewe sijui habari zile za ukakasi ndo zinazouza, lakini angalieni pesa chukueni, lakini na utu fanyeni, au sio? Mujue tulichokifanya katika ulimwengu huu. Meneja wa kwanza katika taifa hili ni mie. Msije mkaja kung'ang'ania jeneza langu mlipeleke leaders, eti kisa mje kunichangia. Lakini sasa hivi mnaona nilichokifanya hakionekani. Sijawahi hata mtu mmoja, mtu wa media aseme Fella tumetengeneza tuzo tumekupa. Lakini mimi na kumbukumbu zangu nimewatengeneza wasanii 105 wanaofanya vizuri 32, na nitakupeni maajabu. Mtu anayefanya mwingine vizuri ni Jux, ni nguvu yangu, hamjui. Umeona? Na sitaki mjue. Kwa hiyo la msingi kuna vitu tunafanya vingine tuna samahani kidogo nakoa. Kuna vitu tunafanya vingine tunafanyaje bwana? Lakini naomba Nasibu emsogea mbele kwanza rafiki yangu. Kama upo hapa. Mimi kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna vitu tunavipikaga tu, wanapika watu wa media, wanapika watu wa kawaida. Mimi nafurahi kabla sijafa huyu afanye ngoma na Kiba. Mbona mpongezi kwanza? Ili mradi tuwapunguzie nguvu wale wanaetafuta sababu ya kuwagombanisha wa vijana bila sababu. Maana hatujui mpaka leo ugomvi wa Kiba na huyu. Lakini watu wanaandika wao, wanapata hela wao. Alafu huyu wanamtukana bila sababu. Mtu anachukua picha ya Nasibu ili mradi alete, tayari unamchukia kwa maendeleo yake. Unajifanya wewe timu fulani ili mradi umtukane huyu. Tumwombee dua jamaa avuke huyu. Huyu akivuka atawasaidia wengi. Tumeelewana? Kwa mara ya kwanza huyu kaleta mapinduzi kwa sisi mameneja kulipwa. Wasanii wengine sisi ndio tunatoa hela. Lakini huyu sisi anatulipa. Salamu analipwa, japokuwa anauza magari yule. Analipwa na huyu. Mie diwani nalipwa na huyu. Tale na movement zake zingine lakini analipwa na huyu.
Tumeelewana eh? Mwanangu, endelea kutulipa vizuri. Ndio nilichokuitia hapa, sio sijaita chengine chochote kakae. Utulipe vizuri. Sasa hivi uko kwenye katoka Diamond Kalanga, kuna kitu tunakitangaza baada ya wiki mbili. Humo tutakaa nusu kwa nusu na simu. Si tumechonga kinyago? Si tumechonga kinyago. Lazima tuende mjini. Sio hivyo tayari. Mimi naona inatosha maneno yangu, maneno ni mengi kwa sababu mimi ni mwanasiasa, ila nawapongeza tu enjoy kwa usiku wa sasa.
Jiulize, mtu kama Lukamba kaishia la saba C, lakini ana visa mpaka ya Marekani, Uingereza. Lukamba kaishia la saba C tu. Zamani kwenda nje ilikuwa usome kweli kweli. Sanaa inavusha watu mipaka. Tumevuka na hatuwezi kuvuka bila sapoti ya washabiki wetu. Tunashukuru washabiki wanatusapoti, hatutoangusha. Nasimama kama mwongeaji wa WCB Wasafi. Naongea sana, nachekaga sana, ila ukiona maamuzi yote magumu yanayotoka WCB Wasafi yanatoka mikononi mwangu, kwa sababu wananiona kama nikifanya mimi likiniharibikia niharibikie. Nashukuru Mwenyezi Mungu hayaharibiki, tunaendelea. Kama watu wengine hawapendi watu kujisifia, si ndio? Ila kabla hujawaza wewe unajisifia, Mrisho na majina mawili Mrisho Mpoto, basi Antonio Nugaz, unaona jina aka Nugas. Jiulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mangapi? 99. Anza kujisifia, umsogelee. Mimi najisifia, mimi na wadini na hela. Mimi nina hela. Ila nalipa kodi. Hela ninayo. Mimi hela ninayo. Na si, of course nalipa kodi. Ni hela ninayo. Na hela napata kwenye muziki tu. Na tunatengeneza watu ili tuendelee kutengeneza kutengeneza hela. Jana msanii wangu mmoja akawa ananiambia, boss, kama mimi mwaka huu uliopita nimetengeneza milioni 85, wewe umetengeneza shilingi ngapi? Kwa sababu wewe unachukua zaidi yangu. Nikamwambia tulia. Si ndio? Hii ni pesa ambayo tunapata kupitia muziki. Muziki hauwezi kukua kama nyinyi huwezi kutusapoti. Tunashukuru sana mashabiki wetu ambao wanatusapoti kwa haki. Amesema mkubwa, kuna watu ambao wanatamani matonge yetu wale hawawezi kula. Sisi tuliamua mikononi mwetu tutakwenda naye sawa yule ambaye anayeweza kwenda na sisi sawa. Hatutonyenyekea mtu yoyote ambaye atakayetamani Wasafi itetereke. Hatutonyenyekea mtu yoyote. Mind you, naongea hivi narudia tena ili neno nikisema mind you, Diamond kwa alipo anacheka. Mind you, hatutonyenyekea mtu yoyote anayetamani Wasafi idondoke. Hatudondoki sisi. Sisi tunaenda mbele. Wanasema manjada wajada. Manjada wajada. Tunatembea na imani hizo. Kila mwenye kujitahidi Mwenyezi Mungu naye pia anamsukuma. Malomboso, uko tayari? Kabla hujaanza kuimba ningependa kwanza tuone chupa alafu tuimbie, au unaonaje? Au mnaonaje jamani? Kwa sababu hivi tunapozungumza na nyinyi video iko YouTube na imeshapanda kwa mujibu wa Wasafi, mkurugenzi wa Wasafi Digital Romy Jons na Kim. Ningeomba mtulie video ya ambayo nyimbo mpya ya Malomboso